Wadau wa afya wameiasa jamii kuepuka kuwahukumu watu wenye matatizo ya afya ya akili, huku wakiomba serikali kuwekeza katika mifumo na miundombinu madhubuti ya utoaji wa huduma ya watu wenye matatizo hayo. Wakizungumza leo, mganga mkuu wa jiji la Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani, wadau wamesema jamii imekuwa ikiwatenga watu wenye matatizo ya afya ya akili, wakati watu hao wakipewa huduma stahiki wanaweza kuishi katika mazingira yanayowazunguka bila hofu yoyote.
Jamii inaathirika kwa kiasi kikubwa kuanzia katika uzalishaji mali na mambo mengine, kwa sababu tofauti na imani ya wengi kwamba matatizo ya afya ya akili ni mtu anavyokuwa labda anapiga watu au vipi, lakini kuna sonona. Wanasema duniani kila sekunde 40 mtu anajiua. Hayo yote yanaanzia kwenye matatizo ya afya ya akili, na tunahitaji kuwa na elimu zaidi. Bila hii elimu hatuwezi tukafikia, kwa sababu hata magonjwa ya kimwili mara nyingi yanaanzia kwenye matatizo ya akili.
Takwimu ambazo ziliwahi kufanyika inaonyesha kwamba karibu 1% mpaka 4% ya household survey iliyofanyika ilionekana kwamba kuna watu ambao wana matatizo ya afya ya akili ya namna moja au nyingine. Lakini kwenye takwimu za watu ambao wanahudhuria kwenye shule za, yani shule kwa vijana, inaonekana kwamba asilimia karibu 36 ya wanafunzi wana dalili za msongo wa mawazo, yani wana depression. Kwa hiyo maana yake ni kwa haraka haraka ni kwamba kila mwanafunzi mmoja, katika kila wanafunzi watatu mmoja ana dalili za msongo wa mawazo. Kwa hiyo inaweza kapelekea kwamba ndio maana unaona watoto hawafanyi vizuri mashuleni, wanakuwa na mahusiano mabaya mengine, wanajitumbukiza kwenye madawa ya kulevya, sigara, bangi na pombe, kwa sababu ya hiyo kwamba kumbe wana tayari wana dalili hizo wa msongo wa mawazo, wana depression kwa namna moja au nyingine.
Kikubwa ambacho kinafanyika hapa pia ni kutoa elimu, kwa sababu hakuna silaha kubwa ambayo inaweza ikambadilisha binadamu kama elimu. Kuna mambo mengi ambayo tunajionea pale. Kuna swala kubwa la unyanyapaa ambalo linaonekana linaendelea, na nyinyi ni mashahidi, ndugu waandishi wa habari, ni namna gani tunavyowachukulia wagonjwa hawa wa afya ya akili tofauti kabisa na mgonjwa mwingine. Leo hii mgonjwa akipita tukasema yule ana shida ya malaria, hakuna mtu ambaye atashangaa. Na hata sasa hivi kidogo unyanyapaa umepungua kwenye watu ambao wanaishi na maambukizi ya VVU ukimwi. Lakini leo hii ukimuona mtu ambaye ana shida ya afya ya akili anaonekana ni mtu wa ajabu.